Kwanza lakini ni habari kwa ufupi. Msomaji ni Babu Abdalla. Uturuki na Urusi zaunga mkono njia salama kuruhusu usafirishaji wa nafaka. Rais Joe Biden aunga mkono kuanzishwa upya mazungumzo kati ya rais wa Venezuela na kiongozi wa upinzani. Na Algeria yasitisha ushirikiano na Uhispania kutokana na mzozo wa Sahara Magharibi. Habari kamili. Bakhmut. Mamlaka nchini Ukraine imesema wafanyikazi wamepata miili kadhaa ya watu kutoka vifusi vya majengo yaliyoharibiwa mjini Mariupol, wakati kukiwa na wasiwasi wa kuongezeka kwa mzozo wa chakula duniani kutokana na nchi hiyo kushindwa kusafirisha nafaka kupitia bandari zilizofungwa. Kwa mujibu wa msaidizi wa meya katika mji huo wa bandari unaodhibitiwa na Urusi, Petro Andrishenko, wafanyikazi wanaochimba vifusi wanapata miili 50 hadi 100 kwa siku. Msaidizi huyo wa meya ameandika kupitia mtandao wa Telegram, miili hiyo inapelekwa katika kile alichokiita msafara wa kifo usio na kikomo hadi vyumba vya kuhifadhia maiti na maeneo mengine. Mamlaka nchini Ukraine inakadiria kuwa raia wapatao 21,000 wameuawa tangu vikosi vya Urusi vilipoanza mashambulizi ya wiki kadhaa katika mji wa Mariupol. Athari ya vita hivyo inaonekana pia katika sehemu nyingine duniani kwa sababu shehena za nafaka kutoka Ukraine zimezuiwa kuondoka nchini humo na hivyo basi kusababisha kupanda maradufu kwa bei za vyakula. Ankara. Urusi na Uturuki zimeunga mkono kuanzishwa kwa njia salama katika eneo la Bahari Nyeusi ili kuruhusu usafirishaji wa nafaka za Ukraine, japo Kiev imekataa pendekezo hilo kwa kusema halikuwa la kuaminika. Umoja wa Ulaya umeishtumu Urusi kwa kutumia suala la chakula kama silaha ya vita. Urusi pia imeitaka Ukraine kuondoa mabomu iliyoitega kwenye Bahari Nyeusi. Urusi na Uturuki zimesema nchi za Magharibi zinapaswa kulegeza vikwazo dhidi ya Moscow ili kuruhusu usafirishaji wa nafaka za Urusi katikati ya mgogoro wa chakula unaoongezeka duniani. Licha ya vyakula kutokuwepo kwenye orodha ya bidhaa za Urusi zilizowekewa vikwazo, Kremlin inadai kuwa vikwazo kwa meli na benki zake kunainyima nchi hiyo fursa ya kusafirisha nafaka zake katika soko la kimataifa. Waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Mevlut Cavusoglu alikuwa mwenyeji wa mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov mjini Ankara jana Jumatano kwa majadiliano juu ya pendekezo la Umoja wa Mataifa la kuifungua bandari ya Odessa na bandari nyingine kwenye Bahari Nyeusi ili kuruhusu usafirishaji wa tani milioni 22 za nafaka zilizokwama. Los Angeles. Rais wa Marekani Joe Biden amezungumza kwa njia ya simu na kiongozi wa upinzani wa Venezuela Juan Guaido na kueleza uungwaji mkono wa Marekani wa kuanzishwa upya mazungumzo kati ya serikali ya Rais Nicolas Maduro na upande wa upinzani. Akizungumza kutoka ndege aina ya Air Force One akiwa njiani kuelekea mkutano wa kilele wa viongozi wa mabara ya Amerika unaofanyika mjini Los Angeles, Biden amesisitiza kuwa Washington iko tayari kulegeza vikwazo dhidi ya Venezuela kwa kutegemea matokeo ya mazungumzo kati ya serikali na upinzani. Maduro ambaye hakualikwa kwenye mkutano huo wa viongozi wa mabara ya Amerika, hata hivyo, bado hajaweka tarehe maalum ya kuanza tena kwa mazungumzo hayo. Marekani inamtambua Guaido kama rais wa mpito baada ya kukataa matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2018 yaliyomrudisha tena Maduro mamlakani, ikidai kwamba uchaguzi huo ulikumbwa na dosari nyingi. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW. Bonn. Algiers. Algeria imesitisha mkataba wa ushirikiano wa miaka 20 na Uhispania uliozifanya nchi hizo kushirikiana katika masuala mbalimbali ikiwemo udhibiti wa wahamiaji. Algeria pia imepiga marufuku uagizaji bidhaa kutoka Uhispania na kuzidisha mzozo kati ya nchi hizo mbili kutokana na msimamo wa Madrid kuhusu eneo la Sahara Magharibi. Chombo cha habari kinachomilikiwa na serikali ya Algeria kimeripoti kusitishwa kwa mkataba huo bila kutoa maelezo zaidi, japo mnamo mwezi Mechi nchi hiyo ilimuita nyumbani balozi wake wa Uhispania kutokana na kile kilichoelezwa kuwa mashauriano juu ya mzozo wa Sahara Magharibi. Vyanzo vya kidiplomasia vya Uhispania vimesema vinajutia uamuzi huo wa Algeria, japo nchi hiyo imeeleza kujitolea kwake kuheshimu mkataba huo wa ushirikiano. Muungano wa benki nchini Algeria umetoa taarifa kuzijulisha benki za nchi hiyo kwamba uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka Uhispania umezuiwa kufuatia kusitishwa kwa mkataba huo. Teheran. Iran imesema imeziondoa baadhi ya kamera za uchunguzi za shirika la Umoja wa Mataifa la kudhibiti matumizi ya nishati IAEA kutoka kwenye kinu chake kimoja cha nyuklia, saa chache tu kabla ya shirika hilo kupitisha azimio la kuikosoa jamhuri hiyo ya Kiislamu kwa kushindwa kutoa ushirikiano. Uamuzi wa Iran kuziondoa kamera hizo umetokea katika wakati ambapo nchi hiyo ilitarajia kuidhinishwa kwa azimio lililowasilishwa baada ya shirika la IAEA kuibua wasiwasi juu ya kupatikana kwa chembechembe za madini ya urani yaliyorutubishwa katika vinu vitatu vya nyuklia ambavyo Iran haikutoa maelezo juu yake. Geneva. Shirika la Afya Duniani WHO limetahadharisha juu ya hatari ya kutokea kwa mlipuko wa ugonjwa wa homa ya nyani hasa katika mataifa ya Ulaya, huku kukiwa na zaidi ya watu 1,000 waliokutwa na homa hiyo katika nchi ambazo awali hazikuripoti ama hazikuwahi kuripoti ugonjwa huo. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu.